Welcome to my YouTube channel. Jairus Robert. Mazee, thank you for your continued support. Nikifahamu tu kuwa sahi unanitazama mazee, nina feel tu poa. Nina feel poa mazee, na feel tu yani kama nimeshikwa na nyege juu umenitazama, ninasikia poa. I love you, I just love you all mazee. Thank you for your continued support. Thank you for your subscription mazee. Kama ni first time yako kunitazama, gusa hapo chini, kuna maandishi hapo chini yameandikwa subscribe. Mbona vile umegusa hiyo subscribe nasikia ni kama umenigusa. Mazee nimesikia poa, umesubscribe. Nimefeel poa. Mwah, thank you mazee for subscribing. Jinsi unaweza dinya dem mrefu. We, dem mrefu ni watamu. Unajua kuna warefu wale ile medium size. Sijui kama ushawahi dinya dem mrefu wewe. Dem mrefu mtamu bwana. Wanataka mazee, wanataka uwapatie ile romance kali. Tunaanza game mazee. Kama kawaida unafanya usafi, fanya usafi, usafi muhimu. Mazee ukishafanya usafi, umetoka pale nje ya bafu, mazee pale tu kwa ukuta, nje ya bafu, pin mtoto hapo kwa ukuta. Shika mtoto, zile nipples, cheza nazo hapa chini. Hapa chini kuna kuanga na veins hapa chini ya hizi matiti. Hapa chini ya matiti, chini ya nyonyo kuna kuanga na veins hapo chini mazee. Cheza nazo kama umeinua hivi, unacheza nayo ukienda juu ukirudi chini, ukienda juu ukirudi chini, na unacheza na zile nipple. Nipple pia ni mahali pa kuweka raha mtoto, pasha mtoto vizuri. Ukicheza na zile nipples, mkono yako unatembea nayo ukirudi chini, unapanda juu, unapanda chini, unapanda juu mazee. Unacheza mpaka kwa mgongo, unagusa kule kwa mgongo, unaona mtoto unampiga munju hapa kwa shingo, hapa kwa masikio. Cheza na zile lips zake, gusa hata hivi, pitisha mkono wako hapo kwa lips zake. Pitisha mkono, unapeleka mkono, unacheza na hizo nipples, cheza na hizo nipples mazee, gusa hizo nipples, teremka chini, gusa kwa mapaja, alafu gusa nunuu, uone yule mtoto anashtuka. Gusa nunuu bana, cheza na ile clit. Cheza na clit, cheza na clit, alafu chukua kidole, Mdomo uko kwa nipple, unachukua kidole unaingiza kwa nunuu kidogo tu, unaanza kumgusagusa, unamgwaragwara, unamgwaragwara, unamgwara. Unaona mtoto anafungua miguu zaidi, akifanya ni kama anataka kuteremka chini. Jinsi ya kulamba demu nene, unafanya hivyo, unafanya hivyo, alafu unateremka pale chini. Saa zile amekaa hivi, amefungua miguu hivi, amesimama ndio, lakini anafanya ni kama anataka kudondoka chini, kudondoka chini. Ai! Unateremka pale chini, unaweka kinembe kwa mdomo, unapitisha ulimi, unapitisha ulimi, mpaka mtoto unaona anaanza kushtuka. Ile kinembe unaweka kwa mdomo, unasaa, unanyonya ile kinembe mpaka mtoto anasikia raha bana. Unaona mtoto pale amekuwa wet zaidi. Sasa pale kwa wetness unarudi hapo, unapitisha ulimi, unafanya mtoto anachanganyikiwa akiwa amesimama hivyo, sasa hiyo amekaa hivi karibu anafika chini. Mtoto ameshachangamuka. Unaona mtoto anaanza kuvibrate mguu hivi, ana vibrate miguu mazee. Shika yeye, kaba yeye.
Inuka na yeye mazee, ingiza kitu kama amesimama hiyo design. Unajua ameshika ukuta hivi, amefanya ni kama ameteremka chini kidogo, so amekuletea kiuno mbele hivi mazee, pale unamkuja unamshika hivi kwa kiuno, unamsupport. Sasa hapo unaingiza kuni mazee, kuni ni tamu, kuni inakaa mazee. Mazee, I can only imagine mazee, umeshika dem pale, umemshika kwa kiuno, alafu kitu iko ndani, kuni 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 kuni. Mara hiyo hiyo bane mazee, mazee mazee mazee, mara hiyo hiyo geuza yeye, mweke ameshika pale ukuta, ameshika ukuta, ameangalia ukuta, anafanya ni kama ana slide kutoka juu akirudi chini, alafu anakuinamishia nyuma kidogo, unadunga mtoto kama amesimama na nyuma kistanding, eh? Unadinya mtoto standing na nyuma. Ushawahi dinya dem mtoto? Ushawahi dinya dem na standing na nyuma? Ushawahi kuta mtoto kudi na nyuma kama amesimama? Mazee, iko bie mpaka anakuja anashika ukuta. Saa zile uko pale, wewe umekaa hivi, yeye ana slide chini, Sasa yeye ana slide up down up down up down, mnakuja mnakutania hapo chini. Raha iliyoje mazee, mpaka una feel mtoto unaanza kusikia raha ya kudinya dem mrefu mazee. Hiyo dem mrefu pia haitaki msee mwenye ako hafifu, sababu kuma dem mrefu mazee iko ndani kidogo, umesikia, iko ndani kidogo, so inataka msee mwenye ako na nguvu, msee mwenye ako na kuni ambaye iko strong, iko na misuli, kichwa kubwa, ikiingia kule ndani na fu mpaka mtoto anasikia Design ya pili, weka mtoto kwa kiti, mtoto wa kiti. Mtoto wa kiti wekelea pale, anakuja na slide mbele, ana slide mbele, alafu anainua miguu hivi, unakuja na hizo miguu. Mademu warefu unaweza kunja yeye mpaka miguu zake zifike hapa na asifeel chochote bana. Unakunja yeye, unafikisha yeye hapo, Ukifikisha yeye hapo unalisukuma kuni ndani. Unajua ukilisukuma kuni ndani, ile pressure sasa umefinya pressure sasa imerudisha nunu nyuma, sasa ndio unamsukuma vizuri, unamsugua vizuri, mtoto anafeel ile clit, unasugua unasugua mpaka karibu na G-spot. Inafika mahali unafika kwa E-spot, unacheki mtoto anakaba kwa nguvu, amekausha mwili, anasikia raha, unasikia mtoto anaanza ku Design ya tatu mazee, weka mtoto pale kwa sink mazee. Hiyo design ya sink iko na wengi sana. Weka mtoto pale kwa sink mazee, anakaa sasa. Huyo hata usimwekee kitu ya kusupport miguu, usimwekee kitu ya kusupport miguu juu huyo ni mtu ako sawa mazee, anakaa ni kama anateremka chini. Hata yeye mwenyewe atakuwa anakusupport tu, anateremka chini, anainuka juu, yaani anakuja mnakutana nayo hapo, anainuka juu na mazee, ile kitu ina slide kama iko tu ndani yote. Ina slide tu kama iko ndani. Hey. Ah. Ah. Design ya tatu ni mahali penye unachukua ile kiti ya dining, ile kiti ya watu wanatumia kama dining chair mazee, unakalia pale, alafu anakuja na kukalia juu, wewe ana slide pale, unajua yeye anakanyaga chini vizuri. Sasa ako na ile stamina ambayo anakushika vizuri, alafu anakuride mazee, ana ride ile kitu mazee, kama iko ndani na wewe umemshika pale, unamshika kiuno, unamsupport, unamsaidia kusugua, unamsaidia kusugua, na alafu nipple anakuwekea pale kwa mdomo, wewe uko pale kwa mdomo amekushika mazee, unaweka nipple kwa mdomo, unamumunya, Mazee, raha iliyoje!
Design ya tatu, ya nne mazee, unaweza piga nayo mtoto kuni ni bend over, bend over, bend over. Na ile bend over ninaongelelea ni mazee ameinama, anainama alafu anashika chini, anashika chini, sio kwa bed, apigi magoti, anainama mpaka anashika chini, yani ile ana, ah, ushaiona kupiga deki? Mwanamke vile anapiga deki, akipiga deki unakuja unashika makalio yake, unakuja unaingia mazee, kitu ni tamu, kitu ni tamu mazee. Dem kama amepiga deki na akichoka kupiga deki, anakuja anashikilia ukuta kidogo, anainuka na ukuta kidogo tu ndiposa asichoke, anainuka na ukuta kidogo, alafu anapigisha bendo. Ayayayayaya, hii kitu unainuka tu nayo mazee, kitu ni yako yote. Ile kitu ile una slide nayo pale ndani ni raha iliyoje. Sasa kuta mtoto ile wakati unataka kumwaga, wakati unataka kumsugua vizuri, amwage umwage. Design ya mende, design ya mende, design ya kufa mende. Mtoto analala pale, anakuja anakaa ni kama anataka kupiga bend over, lakini si bend over mazee, anaweka pillow pale chini ya tumbo, alafu anainua makalio hivi juu, ana spread miguu mazee, unaingia pale katikati. Aish, hey, hey. Unakuta mtoto kuni na mazee, usipochunga wewe ndio utamwaga kabla yeye. Mazee anakufungulia miguu, alafu anainua miguu juu kidogo mazee, unakuta unashika kiuno pale, una ayayayayaya, unasikia kitu imekuwa tight, unasikia kitu ni tamu mazee. Usimalizie hapo bro, usimalizie hapo. Ukimalizia hapo wewe umeisha mazee. Toa hiyo kitu, geuza mtoto, weka missionary. Wacha mtoto afungue miguu mwenyewe, ingia pale, sugua mtoto, utaona anakushika hivi akiinua kiuno juu. Hasa pale umefika mahali pengine anataka kumwaga, sugulia hapo, sugulia hapo, sugulia hapo, utaona anakushika makalio, anakushika kwa nguvu. Hapo ndio mali iko sasa. Shika mguu wake mmoja, fungua vizuri, weka ndani, sugua vizuri, uone mtoto akitoa sauti. Akimwaga mazee, na we mwachililie ndani, mwaga nyinyi kwa pamoja, mwaga kule ndani, uone vile mtoto anasikia raha mazee. Raha ya kudinya dem mrefu iliyoje mazee, hiyo game ni tamu. Subscribe, subscribe. See you in my next video.